Siku ya leo nataka nikupeleke mbali zaidi, nikukumbushe PDIDY alivyoweza kuhusishwa na mauaji ya Tupac Shakur. Je, haya ambayo yanazungumzwa ni ya kweli? Na hii story nina imani haukuwahi kuisikia. Swali la mshangao ndani ya jumuiya ya hip hop ulimwenguni ni je, huu ni mwanzo wa safari ya jela ya bilionea PDIDY kwa ishu na kesi ambazo zinamkabili? Lakini je, vipi kuhusiana na mauaji ya Tupac Shakur? Alihusika na alihusika vipi? Karibu sana, mimi naitwa JIMMY GODFREY, hii inaitwa Bongo Star Media. Kuna mwamba alikuwa anaitwa Winston Churchill. Huyu alikuwa ni waziri mkuu wa zamani wa huko United Kingdom. Alipata kusema kwamba ukweli haudhibitiwi, uovu utashambulia, ujinga utadhihaki, lakini mwishoni ukweli utadhihirika. Lakini pia hata baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Nyerere katika kitabu chake cha Tujisahihishe aliandika kwamba ukweli una tabia moja nzuri sana, haujali mkubwa wala mdogo, adui au rafiki, wote kwake ni sawa. Ukweli una tabia ya kujilipizia kisasi ukiona unapuuzwa. Ukweli haupendi kupuuzwa. PDIDY ambaye zamani alikuwa anaitwa Puff Daddy au Puff, jina halisi ni Sean Combs, alihusishwa na kifo cha Tupac Shakur tangu siku ya kwanza Tupac anafariki. Tupac alipigwa risasi Septemba ya 7 ya mwaka 1996. Alifariki dunia Septemba ya mwaka 1996 tarehe ya 13. Kifo cha Tupac Shakur ni simulizi iliyokosa majibu ya maswali tata. Miaka zaidi ya 27 imepita tangu mauaji ya rapa huyo maarufu duniani kufariki. Hatimaye ukungu umepungua, mawingu yanaanza kuonekana. Je, ni mwanzo wa kuiona mbingu? Binadamu ambao wameondoa ukungu huu ni wawili, gangsta la kutupwa Keffe D na mpelelezi wa zamani wa idara ya polisi ya huko Los Angeles nchini Marekani aliyekuwa anafahamika kama Greg Kading. Hawa ndio wamemuingiza PDIDY katika crime scene ya kifo cha Tupac, ama hawa ndio waliomuingiza PDIDY katika ishu ya mauaji ya Tupac Shakur. Huyu Kading ni mpelelezi mkuu wa mauaji ya Tupac Shakur. Septemba 28 ya mwaka 2011 alitoa kitabu kinachoitwa Murder Rap: The Untold Story of Biggie Smalls and the Tupac Shakur Murder Investigation. Yaani rapu ya mauaji, hadithi ambayo haijasimuliwa, upelelezi wa mauaji ya Biggie Smalls na Tupac Shakur. Katika kitabu hicho sura ya 11, Kading anasimulia kuwa kipindi cha upelelezi wa vifo vya Tupac Shakur na hasimu wake Notorious Big, jina la Keffe D lilitokea mara nyingi zaidi. Kading pia aliandika kuhusu nadharia inayomhusu PDIDY kuwapa jukumu Keffe D na Baby Lane kuwaua Tupac Shakur na Big Dog wa Death Row Records Suge Knight. Kuna kitabu cha Compton Street Legend cha Keffe D kilichotoka Februari 15 ya mwaka 2019. Ndani yake Keffe anajitaja yeye pamoja na Suge Knight kuwa ndio mashuhuda pekee walio hai wa kifo cha Tupac. Huyu Keffe pia anajisema kuwa yeye anazo taarifa zote kuhusiana na kifo cha Notorious Big pamoja na Tupac. Maneno hayo yanauana na kilichoandikwa na Kading kuwa kila walipofanya upelelezi kuhusu vifo vya Tupac pamoja na Biggie, jina la Keffe lilitokeza mara nyingi. Ipo kazi ya kisnichi ambayo Kading aliifanya kwa kumrekodi Keffe kwa siri akikiri kuhusika na mauaji ya Tupac, ambapo sauti hiyo baada ya kuvujishwa ikamvisha Keffe jalada, ambapo sauti hiyo ndiyo ambayo ilipelekea kumpa matatizo Keffe. Keffe alikamatwa Septemba 29 mwaka 2023. Alitarajiwa kupandishwa mahakamani Novemba 2 ya mwaka 2023 kujibu tuhuma za mauaji. Kukamatwa kwa Keffe kulimuibua Suge Knight ambaye alikuwa ni meneja wa Tupac, ambaye kwa sasa yupo jela anatumikia kifungo cha miaka 28 kwenye gereza la RJ Dovan huko San Diego, ambapo mwaka 2018 Suge Knight aliyekuwa meneja wa Tupac Shakur alikiri kosa la kuua bila kukusudia kwa kusababisha ajali ya gari mwaka 2015 na kukimbia. Suge baada ya kusikia Keffe amekamatwa Alisema ameshangazwa kwa sababu gangster huyo wa Compton hakuwahi kukamatwa. Suge alielezea kuwa amekuwa akiviambia vyombo vya usalama kwa miaka mingi, Keffe akikamatwa na kubanwa atasema ukweli wote kuhusu nani aliyemuua Tupac. Wakati wa mahojiano na wapelelezi wa idara ya polisi ya Las Vegas Metropolitan, Keffe alifichua kuwa P Diddy alimpa donge la dola milioni 1 ili awaue Tupac na Suge Knight. Hapa ndipo ambapo mtu mzima P Diddy anahusishwa na kifo cha Tupac. Kabla ya hapo, Keffe alipata kusema kuwa Diddy hajamaliza malipo ya dola 500,000. Habari za malipo ya dola milioni 1 kutoka kwa Diddy kuwa mauaji ya Tupac sio story ngeni. Hata majasusi wa FBI wanaifahamu hiyo story. Shida ni moja tu, jinsi ya kuthibitisha ili wamkamate P Diddy. Hapo ndo pagumu. Eric Martin Von Zip alikuwa muuza madawa ya kulevya high level aliyeunga mtandao wake kuanzia maskani kwake East Coast New York Marekani hadi West Coast California. Zip anatajwa kuwa ndiye alikabidhiwa dola milioni 1 na P Diddy kwa ajili ya kumlipa Keffe. Wangster wa New York 50 Cent, senti 50, aliandika Instagram kutaka sheria ichukue mkondo wake baada ya kubainika kifo cha Tupac ni mchoro wa P Diddy. Kisha ye 50 alisema hajawahi kumpenda P Diddy kwa sababu alijua siku nyingi kuwa ndiye aliyehusika na kifo cha mwamba Tupac. Hata ule wimbo wa Hit 'Em Up wa Tupac aliwashirikisha vijana wake wa Outlaws umetajwa na Carding kama ni moja ya sababu ya kifo chake. Wimbo huo wa Tupac uliwashambulia moja kwa moja Baby Boy Records akiwemo P Diddy pamoja na Biggie. Diddy ndiye mmiliki wa Bad Boy na P Diddy alishawahi kusema kwamba hakuna disi ambayo inamuumaga akiisikiliza siku zote kama ile disi ya Tupac Hit 'Em Up. Sasa turudi Septemba 7. Keffe katika Compton Street Legend anasimulia mithili ya movie ya uhalifu. Inasisimua sana zaidi unapopata picha kuwa hiyo ni real story ya kifo cha rapa aliyependwa na anayependwa sana Tupac aka Makaveli The Don. Kabla ya simulizi ya Keffe, tuanze na ratiba ya Death Row. Septemba 7 ya mwaka 1996 ni siku ya pambano la boxing, ubingwa wa uzito wa juu. Main card ni Michael Tyson pamoja na Bruce Seldon. Ilikuwa ni katika ukumbi wa MGM Grand Garden Arena huko Las Vegas, Marekani, ndiyo eneo la tukio lilipoweza kuratibiwa. Sasa mchana wa siku hiyo tu, Tupac na mchumba wake Kidada Jones pamoja na Suge Knight waliwasili Vegas majira ya saa 2:30 usiku. Waliketi siti za safu ya mbele kabisa. Muda mfupi baadaye, Tyson na Seldon walianza kuexchange blows. Dakika ya kwanza sekunde ya 12, Tyson alimpeleka Seldon sakafuni kwa huku ya kushoto. Refa alikuwa ni Richard Steele, alihesabu mpaka 8. Seldon alikuwa timamu. Pambano likaendelea bana. Kwa mara ya pili Tyson alimfumua vibaya sana Seldon, ilikuwa ni left hook. Akatua sakafuni mwamba kama kifurushi buu. Seldon alijitahidi kunyanyuka lakini wapi, mwamba alikuwa na mkono mzito bana. Alijitahidi kunyanyuka ila hakuwa timamu. Ilimchukua Tyson dakika 1 na sekunde 46 kushinda belti ama mkanda wa WBA heavyweight. Sasa ilipofika saa 2 na dakika 40 usiku, video footage zilionyesha Tupac na Tyson wakifurahi pamoja baada ya ushindi. Hawa jamaa walikuwa ni marafiki sana, walichukuliana ni kama mtu na mdogo wake. Tyson alikuwa kaka mkubwa kwa Tupac na Tupac aliakti ni mdogo wa Tyson. Ikiwa imevuka kidogo saa 2 na dakika 50 usiku, Tupac na Suge Knight waliingia eneo lenye hoteli pamoja na kasino pembeni ya ile arena. Hapo hapo maeneo ya MGM Grand, Tupac na Suge Knight walijulishwa kuwa Orlando Anderson ama Baby Lane alikuwepo katika kasino. Huyu Baby Lane alikuwa memba wa kundi la Southside Compton Crips. Bosi wa genge hilo ni Keffe. Southside Compton walifanya kazi kwa ukaribu sana na wahuni wa Mob Piru huko Las Vegas, Marekani. Taarifa ya Baby Lane kuwepo katika hiyo kasino ilimpa jazba sana Tupac. Bila kuuliza, aliongoza alipokuwa Baby Lane, Suge Knight alimfuata kwa nyuma.
Tupac na Suge Knight walipofika alipo Baby Lane, walimtia nako za kutosha, walimpa kichapo mfululizo. Sasa somewhere Julai mwaka 1996, Baby Lane akiwa na wenzake walimshambulia sana employee ama mfanyakazi wa Death Row aliyekuwa anaitwa Trevor Lane na kujaribu kumpora mkufu wake wenye kidani, na ulikuwa ni wa gharama kubwa sana. Na hii ilitokea katika maeneo ya Lakewood Mall huko California. Sasa Trevor baada ya kufanyiwa hivyo aliripoti tukio hilo ofisini kwake kwamba bana, mimi nimepigwa, nimefanyiwa hivi na hivi na hivi. Hivyo Tupac na Suge Knight walimpa kichapo Baby Lane kulipa kisasi. Na vile vile walifanya hivyo kwa lengo la kumkumbusha kwamba wewe boya haupaswi kuingia katika 18 za Big Boys. Baadaye Suge Knight alionekana kumzuia Tupac kutoendelea kumpiga Baby Lane ili waondoke zao. Ama aliona kichapo kilitosha, ama alikumbuka kwamba walikuwa wanacheza chesi na ibilisi, ni lazima jamaa watalipiza kisasi. Sasa katika kitabu cha Compton Street Legend kuna sura imepewa jina la Foreshock, yaani tetemeko kubwa la ardhi. Ndipo Kef anasimulia mauaji ya Tupac yalivyotekelezwa. Kwa nini Foreshock? Inawezekana kwa sababu baada ya mauaji hayo athari yake ilikuwa ni kubwa kuliko walivyotegemea. Pengine ilikuwa ni majuto ya baadaye kuwa waliipeleka kaburini dhahabu mapema mno, nyota kali ya muziki pamoja na filamu, kabla ya kupata potential kubwa ambayo alistahili kuipata. Huyu si mwingine ni Tupac Shakur. Siku hiyo hiyo Baby Lane alipopigwa na Tupac pamoja na Suge Knight, ilitokea pia genge zima la Southside Compton lilikuwa maeneo ya Vegas. Kef anasimulia kuwa walikwenda Vegas kwa ajili ya misosi, kupiga mitungi na kuchukua warembo kwa ajili ya kwenda kuenjoy nao. Sasa Tupac wala meneja wake Suge Knight wala walikuwa hawana mpango nao. Habari za Baby Lane kupigwa zilibadilisha siku, jamaa mipango yao yote ikabadilika, wakaanza kumsaka Tupac na meneja wake. Matangazo yalienea kila kona, matangazo yalisikika wiki nzima kuwa kungekuwa na after fight party katika klabu ya 662, yani Tupac, Suge Knight na timu nzima ya Death Row ingekuwepo. Sasa katika hiyo klabu 662 ilikuwa ni moja kati ya uwekezaji mkubwa wa Suge Knight katika maeneo ya huko Las Vegas. Sasa Death Row team kujivinjari kiwanjani hapo ilikuwa sawa na kuwepo katika home ground, maeneo ya nyumbani tu, kwa sababu ilikuwa ni kiwanja, kwa sababu ilikuwa ni klabu ambayo inamilikiwa na meneja wa Tupac. Sasa tunakwenda klabu 662. Haya ni maneno ambayo aliyaamrisha Mwamba Kef. Ndani ya kitabu hicho anasema mwenyewe kuwa msako wa vichwa vya Tupac na Suge Knight haukuwa wa kibiashara. Walimrukia mpwa wake Baby Lane, hivyo ilikuwa ni vita binafsi. Sasa jamaa walikuwa wanafanya ili kulipiza kisasi wa mbonde Tupac, wa mbonde na meneja wake. Kabla hawajaanza safari, Kef alijulishwa kuwa Von Zip alikuwa katika gari ama alikuwa katika parking, akitaka wazungumze kidogo. Kef anasimulia alipokwenda parking alimkuta Zip katika benzi na hakufafanua ni benzi ya aina gani. Ndani ya benzi Mwamba Zip alikuwa ameketi na rapa bora wa kike wa muda wote kutokea New York Marekani, si mwingine ni Foxy Brown. Zip alitoa ishara Fox atoke ili Kef aingie ndani wazungumze. Yalikuwa ni mazungumzo ya siri ambayo mtu yoyote hatakiwi kuyasikia. Maelezo kutoka kwa Zip kwenda kwa Kef. Zip alimkabidhi Kef bastola inayofahamika kama Glock 17, akamwambia ni muda wa kupata pesa. Kef akaipachika bastola kiunoni kwa nyuma. Kef anasimulia kwamba japokuwa Zip alikuwa ni dila mkubwa wa New York, lakini mara nyingi alitimba West Coast na walishirikiana kuhandle business chafu. Wote waingie kwenye magari, tunakwenda klabu 662, Kef aliamrisha wanaye wa Southside Compton baada ya kumalizana na Mwamba Zip na kupewa bastola. Walifika klabu 662, walipaki magari kwenye parking za ma VIP. Walimgoja Tupac na Suge Knight wajitokeze wawashambulie, lakini wapi, wamba hawakutokea. Kef anasimulia kuwa timu yake yote, kila mmoja angalau alikuwa na uzoefu wa jeraha moja la risasi. Bunduki ulikuwa ni mchezo wa maisha yao. Kuua na kuuawa ni kodi kuu ya maisha kwa kila Marekani mweusi wa Marekani. Na hivi ndivyo anavyosimulia Kef. Kodi hiyo inasema, nigga life, kill and die by.
Yaani niga wanaishi, wanaua na wanakufa. Keffe anasema vifo vya Tupac na Biggie ni matokeo ya kodi hiyo. Keffe na timu yake walisubiri katika hiyo parking kwa zaidi ya saa 1.5 bila kuona chochote. Waliboeka sana ndani ya magari kwa sababu hakukuwa na bangi wala mziki. Keffe akaona hawawezi kuendelea kusubiri, akatoa maagizo, bana, tuondoke wote. Ndinga ziliwashwa kuelekea katika hoteli ya Carriage House. Haipo mbali sana na hapo katika ukumbi wa MGM Grand. Hapo ndipo Keffe na timu yake walikodi vyumba. Barabarani walipaki magari kwenye duka la vinywaji. Walinunua botro za Dom Perignon, Dom Perignon Rose na Crystal. Wauni walihitaji kulewa bana. Walikunywa pombe, walikunywa tungi haswa. Walipomaliza manunuzi waliingia kwenye magari wakaondoka. Barabarani walizuiwa na taa nyekundu. Ni makutano ya barabara za Flamingo na Kova. Keffe anasimulia kuwa wakiwa wamezuiwa na taa ya barabarani waliona msafara wa Death Row. Mashabiki wengi wakiwa ni wanawake. Walikuwa wanapaza sauti, Tupac, Tupac, tunakupenda. Tupac, Tupac, tunakupenda. Naye Tupac aliwapa ushirikiano kwa kutoa kichwa dirishani na kuwapungia mkono. Keffe anasema kama si kelele hizo na Tupac asingetoa kichwa nje ya gari wasingemuona. Sasa baada ya hapo wakapeana ishara wamalize kazi. Walizungusha gari hadi usawa alipokaa Tupac. Mapigo 4 ya risasi yalifuata, mawili kifuani, moja katika mkono wa kulia na lingine katika paja. Suge Knight pia alijeruhiwa, ila alimudu kukimbiza gari kuondoka eneo la tukio. Polisi waliingilia kati na kuwafikisha hospitali ya chuo kikuu cha Nevada Kusini. Siku 6 baadaye, yaani Septemba 13 ya mwaka 1996, Tupac anafariki dunia. Nani alimuua Tupac? Tupac alikuwa kwenye gari lake jipya la BMW 750 toleo la mwaka 1996. Alikuwa upande wa abiria na aliendesha alikuwa ni meneja wake Suge Knight. Keffe alikuwa katika Cadillac. Ukiachana na dereva, wengine waliokuwepo katika hiyo Cadillac ni Baby Lane na DeAndre Smith, yani Big Dre. Baby Lane alikuwa wa kwanza kutuhumiwa kupiga risasi zilizomuua Tupac. Baby Lane aliuawa mwaka 1998 kabla hajafunguliwa mashtaka. Suge Knight mara kwa mara amekuwa akisisitiza kuwa Baby Lane hakupiga risasi. Keffe anamfahamu aliyepiga risasi. Risasi zilitoka siti ya nyuma katika hiyo gari aina ya Cadillac ambako walikuwa wameketi Baby Lane pamoja na Big Dre. Binamu wa Tupac anayefahamika kama Yaki Kadafi, ambaye alikuwa memba wa Outlaws, alikuwa gari ya nyuma ya lile la Tupac Shakur. Kadafi alisema aliyepiga risasi ni Big Dre. Kadafi alifariki kwa pigo la risasi Novemba mwaka 1996. Big Dre alifariki kwa maradhi mwaka 2004. Suge Knight naye ni mmoja wa watuhumiwa wa kifo cha Tupac. Nadharia ya kuhusika kwake ilijengwa kuanzia kwenye gari. Yeye ndiye alikuwa dereva. Risasi ilimpiga Tupac peke yake. Mlinzi binafsi wa Tupac, Frank Alexander ama Big Frank, alipewa jukumu la kumlinda kidada ama mchumba wa Tupac. Big Frank kabla hajafariki alisema kifo cha Tupac ni mpango wa Suge Knight, yani mpango wa meneja wake. Nadharia ya pili ni kuwa Suge Knight alilipa dola milioni 1 kumtoa Tupac jela mwaka 1995. Makubaliano yao yalikuwa ni kwamba Tupac afanye albamu 3 na Death Row. Tupac akakamilisha albamu hizo ndani ya muda mfupi sana. Akawa anataka kuanzisha record label yake. Suge Knight hakutaka Pac ajitegemee, kwani alikuwa anamuingizia pesa nyingi sana. Sasa PDIDY aka Love kama ambavyo anajiita, mtoto wa mama, baba yake aliuawa na magenge ya wauza unga akiwa na umri wa miaka 2 tu. Uhusika wake na kifo cha Tupac unaunganishwa na Zip ambaye alikutana na Keffe saa chache kabla ya mauaji kutokea. Zip yeye alifariki dunia Septemba ya mwaka 2012. Tyson amesema anaamini maneno ya Keffe ni ukweli mtupu. Tyson husisitiza kuwa hujiona mwenye hatia kwa kifo cha Tupac kwa sababu yeye ndiye aliyemshawishi kwenda Vegas kushuhudia pambano lake siku hiyo. Hivyo aliyemuua Tupac ni adui yake. Ukifuatilia sakata zima in details Unabaini kuwa FBI pamoja na NSA hadi polisi wa Los Angeles pamoja na Vegas wanaamini kwamba PDIDY ndiye mchoraji mkuu wa kifo cha Tupac, ila hawana ushahidi. Sasa hawana ushahidi wa moja kwa moja kwamba je, kukamatwa kwa Kefee na kufikishwa mahakamani kutawezesha Love kutiwa nguvuni. Hiki ni kipindi ambacho zile nadharia kuwa Tupac aliuawa na Secret Society ya Illuminati au Tupac na Biggie walitangulizwa peponi na polisi zinakufa katika kifo asilia. Ukweli huwa haudhibitiwi. Hata kama hakuna atakayetiwa hatiani, waliohusika na mauaji ya Tupac wameshafahamika ni nani na nani. Anyway, kama we ni mfuatiliaji wa hizi historia, niambie kupitia makala hii, unadhani kwa ulivyoelewa ni nani mhusika mkuu wa mauaji ya mwamba Tupac Shakur? Mimi ni kushukuru sana, naitwa JIMMY GODFREY, hii inaitwa Bongo Star Media. Nashukuru kwa muda wako, asante sana kuendelea kunifuatilia kila siku hapa hapa Bongo Star Media.